Mashirika mbalimbali ya kutetea haki za kibinadamu hapa Mombasa wamekongamana katikati ya jiji la Mombasa ili kushtumu vikali mashtaka dhidi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Bwana Noordin Haji. Matamshi hayo yalitolewa na baadhi ya mawakili tajika humu nchini. Bwana Noordin Haji anakabiliwa na shutuma za kuhujumu haki na kuwakinga baadhi ya washukiwa, huku baadhi ya malalamishi yao yakiwasilishwa kwa tume ya wafanyakazi wa umma.
It is expressly stated that the weakest link in the war against corruption is the Director of Public Prosecution.
Right now, there are about 60% of the files that have been sent to the DC, by the DCI to him to make conclusions and to give directions. He has given nothing. 60% of the files.
There are sacred cows that cannot be slaughtered or cannot be brought before the court to answer to their crimes. There has been failure to comply with statutory requirements at the bare minimum, which does not even require any investigator to go and bring in evidence before a competent court of law. But with a failure, a clear failure to apply or to accord with statutory timelines, the DPP has refused to move.
Kufuatia kauli hiyo, mashirika ya Changamwe Social Justice Center, Mombasa Social Justice Center, Lamu Community Social Justice Center na Mombasa Business and Human Rights Center miongoni mwa mengine yamekongamana hii leo mjini Mombasa kupinga vikali matamshi yaliyotolewa dhidi ya Bwana Noordin Haji na mawakili Danstan Omari na Cliff Ombeta wakimtaka Haji abanduliwe kwa kuhujumu kesi ya mauaji ya Tob Cohen.
Wakili feki au mawakili bandia waangalie kazi zao. Danstan Omari na Cliff Ombeta, jaribuni muangalie shughuli zenu kama wakili. Tuna watu wengi huku mashinani wanahitaji kusaidika. Kuna services za pro bono na mambo mengi wanahitaji kusaidika. Kujeni huku mashinani muulize huku chini kuna shida gani. Lakini mambo ya kupambana na DPP achaneni nayo. Angalieni grounds za kutoa DPP. Je, Article 157 yasema nini kuhusu kuondolewa kwa DPP ama makosa ya DPP? Usikuwa na issue zako personal uzilete katika ninio kwa jamii ya kwamba wewe una issue na mtu fulani.
Pwani Social Justice Center Working Group is urging all Kenyans across the entire country to support the Office of the Director of Public Prosecution in the advancement of justice in Kenya and by extension allow Constitutional Commission and independent office in Kenya to operate freely without interferences.
Liberate, liberate, liberate. Educate, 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 educate. Mobilize, mobilize.
Aidha, wamesema matamshi yaliyotolewa na mkurugenzi mkuu wa uchunguzi wa mashtaka ya jinai George Kinoti inaweza kulemaza utendakazi wa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma, huku wakimtaka Kinoti kutotumika kisiasa.
Kwa sababu vile nikiangalia hii ni siasa. Unaona, hii ni siasa. Kwa hivyo tuendeni siasa, tuendeni siasa na maendeleo. Mtu amefanya jambo zuri asifiwe. Kama kuna jambo baya, kuna njia ya kurekebisha mtu, lakini sio tusichukulie jambo personal.
We are here to remind Mr. Kinoti that this is not the right time to bring such utterances, because we know that we are facing electioneering period, and such utterances can weaken the body or the independent body of DPP.
Wakenya wote wanajua ama wanafahamu kwamba ofisi ya kiongozi wa mkuu wa mashtaka ni ofisi ambayo ni muhimu sana, na wana deal na criminal cases, na kila mtu anajua kwamba criminal cases ni lazima uprove beyond reasonable doubt. Kwa hivyo wasiturudishe ule wakati wa nyuma kwamba polisi enda wanashika, enda anashtaki, enda na prosecute.
Vile vile wameangazia mageuzi yaliyoshuhudiwa baada ya yeye kuchukua hatamu kuanzia mwaka wa 2018, ikiwemo kurejesha pesa zilizofujwa takriban shilingi bilioni 2.9 na haki kufika mashinani.
Kenyans have seen how in the last few years the ODPP has totally charged the justice system and restored trust and confidence in the justice actors. Through the ODPP, we have seen high-profile prosecutions and convictions like never, never before. We have also seen for the first time proper coordination, networking of justice actors who have been brought together by ODPP to address bottlenecks existent in the justice system.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa nikiwa Mombasa, jina langu ni Amina Abdirahman.